Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Mlimani TV. Jina langu ni Glory Mbwilo, ninakukaribisha kwenye kipengele cha Jahara ndani ya Mlimani leo asubuhi. Asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki, na kwa siku ya leo nipo na mgeni wangu studio Elisha Chuma. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya biashara, na kwa siku ya leo tutajadili kuhusiana na namna mtu ambavyo anaweza kutunza mtaji na kufanya mtaji huo uweze kukua kwenye biashara. Kama ilivyo kawaida yetu ni kukufanya uweze kupata elimu zaidi. Karibu Mr. Chuma.
Asante.
Kwanza kabisa kuna ile scenario ambayo watu huwa wanasema kwamba mtu mpaka ufanye biashara lazima uwe na mkono wa biashara. Wewe kama mtaalamu hilo unalizungumziaje?
Na biashara na mkono wa biashara, nafikiri ni dhana ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufanya kuwapa watu wengine uwezo kwamba wana uwezo zaidi ya wengine, lakini kinachofanya biashara ikue ni kufata tu ile misingi yake.
Okay. Okay.
Ukifata misingi yake, kila mtu anaweza akafanya biashara.
Kwa hiyo sio lazima kwamba mtu awe labda na kipaji ama mkono.
Ndiyo, ujasiriamali ndo inahitaji nguvu zaidi, lakini kwa biashara kila mtu anaweza akaifanya biashara.
Sawa sawa. Na kuhusiana na kutunza mtaji, vitu gani vinamfanya mtu afeli kutunza mtaji?
Ndiyo. Kwenye kutunza mtaji yanakuja mambo kama mawili matatu ambayo yanakuwa ni changamoto kwa watu wengi. Ukiongelea kwanza kuwa na mtaji, unahitaji kuwa na nidhamu ya pesa ili uweze kupata ule mtaji kutumia.
Okay.
Lakini ukiwa unaongelea kuukuza, inamaanisha unapata faida, halafu ile faida kiasi irudi kwenye mtaji ili uweze kukua. Hapo inamaanisha unaongelea matumizi ya ile pesa ambayo utaipata.
Okay.
Sasa kwenye nidhamu ya pesa pia kuna mambo mengi ambayo yanaingia. Kwa kwanza, unajua tunapoanza kuongelea mtaji inamaanisha huyu ni mtu ambaye tayari ameshaupata. Kwa ni jinsi ya kuutunza, halafu ule mtaji ukakua zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Kwa tunapokuja nidhamu ya pesa inamaanisha ni kupanga, kutimiza uliyoyapanga, na kutafuta matokeo ya uliyoyapanga.
Okay. Sawa.
Kwa sasa hapo kuna vitu kama kuwa na bajeti, kujua. Lakini tunajua biashara haiendi bila daftari.
Okay.
Na watu wengi wanatumia sana kichwa kwenye sehemu ya kutumia daftari. Kwa hiyo biashara nyingi na hasa zile ndogo watu hawatumii sana maandishi. Wengi wao ni wanachotumia sana ni anajua na kiasi gani, anaingiza kiasi gani, anatumia.
Okay.
Lakini mwisho ambacho kinakuja kutokea ni unajikuta umetafuna ule mtaji kwa sababu hela yote unayoipokea sio ya kwako.
Okay.
Ndani yake kuna mtaji, kuna matumizi, lakini kuna faida. Kwa unaweza ukakuta mtu yuko na kitu cha mathalan 100,000, faida yake ni shilingi 10,000. Lakini katika 10,000 ametumia ili kukifanikisha katumia shilingi 3,000. Inamaanisha mpaka hapo faida imetoka tena kwenye 10,000 imeenda kwenye 7,000.
Yeah. Okay.
Lakini kwenye 7,000 hajajilipa. Kwa ukija kuangalia labda faida yake inaweza ikawa ni shilingi kati ya 4,000 mpaka 5,000. Lakini kwa vile aliweka ile mathalan kwamba aliweka 90,000 ikarudi 100,000, anaweza akatumia 12,000 akijua kwamba iliyorudi ni 100,000. Na hiyo ndo shida nyingi ambayo inawakuta wafanyabiashara.
Okay.
Lakini kingine ni kuchanganya mauzo.
Oh.
Unakuta ana bidhaa zaidi ya moja. Sasa anajikuta kwamba pesa ya bidhaa moja anaihamisha, anaipeleka kwenye bidhaa nyingine akitegemea baadaye atakuja kuirudisha.
Okay.
Hapo kidogo unaweza ukafanya mahesabu yakawa magumu sana ili kuweza kukufanikisha mpaka kufikia malengo ambayo unayategemea.
Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Na kwa upande wa swala ambalo wanasema kwamba ukitaka kuwa mfanyabiashara basi lazima ukubali kupata riski ama yani uzikubali hasara. Hilo wewe unalizungumziaje?
Ni jambo la kweli kabisa na ni kitu ambacho watu wanahitaji kujifunza sana.
Okay.
Hakuna kitu ambacho hakina risk.
Okay.
Kila kitu kiko na risk zake.
Na tunahitaji kutengeneza kizazi ambacho kitatambua kila unachokifanya kina ugumu ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo hata biashara ndiyo ina ugumu ndani yake, lakini tujifunze na tukubali kwamba ugumu ndo kujifunza.
Mm. Mm. Mm.
Sababu ikitokea umepata changamoto kwenye biashara yako, ukiweza kuitatua ile changamoto leo, ikijirudia tayari umeshaitatua.
Mm. Mm. Sasa.
Lakini watu wengi wanakimbia sana changamoto, wanahitaji kwamba wakipita niwe moja kwa moja, imeenda imeenda.
Mm. Mafanikio moja kwa moja.
Ehe, lakini hayo mafanikio hayapo.
Mm.
Yaani lazima ipite pointi ambapo unakutana na changamoto ambazo zinakufanya ukomae, kwa sababu kama unategemea mtaji ukue, biashara ikue, unahitaji baadaye kuwa na kitu kikubwa zaidi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Ukiwa na kitu kikubwa zaidi, unatakiwa uwe una uweledi mzuri zaidi wa lile eneo.
Mm. Okay. Mm. Sasa kwa hawa wafanyabiashara ambao wanaanza, una neno gani kwao?
Ndio. Kwa wafanyabiashara ambao wanaanza, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanyia kazi, tembea na budget.
Mm. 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 Okay.
Yaani panga budget, na budget ziwe mara mbili.
Mm. Mm.
Budget ya muda mfupi na budget ya muda mrefu. Kwa hiyo inamaanisha unaangalia kabisa kwa biashara yangu, okay, naanza na budget ya hivi, lakini mathalan baada ya miezi 6 natakiwa niwe kwenye budget ya hapa.
Mm. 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 Okay.
Kwa ukiwa unatoka hapo unatembea kwenye budget, lakini tambua mzunguko wa biashara yako.
Mm. Okay.
Usifanye kwa mihemko.
Mm.
Ujue kuna ile namuona fulani anafanya vile na mimi nataka nifanye kama fulani.
Anafanya. Mm.
Tambua mzunguko wa biashara yako, halafu tembea nao. Huo ndo utakao kukuza, sio kwa kuiga, sio kwa kufanya kitu kingine.
Sawa. Mm. Mm.
Lakini kitu kingine pia lazima uangalie masoko pamoja na mauzo, ikiwa inamaanisha hapo inaingia swala la kujitangaza, huduma kwa wateja, vinakuja kuingia hapo ndani ili uweze kumfanya mteja wako aliyekuja leo aweze kurudi na kesho.
Mm. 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 Hapo kwenye kujitangaza, kuna baadhi ya wafanyabiashara wao hilo yani hawaliwezi kabisa ama hawalijui.
Ndio.
Ni namna gani mtu ambaye labda hana elimu hiyo ya kujitangaza unaweza ukamsaidia kidogo?
Kwa sasa hivi dunia tumehama.
Okay.
Zamani tulikuwa tunatumia sana nje ya mtandao, lakini sasa hivi na kwenye ushauri tunasema mteja wako yuko sehemu kwenye mtandao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mtandao imekuja kurahisisha sana jinsi ambavyo watu wanaweza kujitangaza, jinsi ambavyo wanaweza kuwafikia watu wengi.
Okay. Mm. Okay.
Na mitandao ni njia rahisi zaidi ambayo inafikia watu wengi kwa wakati mmoja.
Mm.
Kwa hiyo naweza kutumia mitandao kwa ajili ya kujitangaza, lakini kuzingatia hadhi na ubora wa unachokitangaza na kinachoonekana.
Mm. Okay.
Unapohitaji kujitangaza lazima ujue unaingia kwenye ushindani, sababu biashara ni ushindani.
Mm. Mm.
Usifanye tu kwamba kwa vile mimi kwa jinsi nilivyo, niko na simu yangu inapiga picha ikiwa na ukungu, una post afu unataka mteja aje, wakati kuna mwenzako ambaye anaita mpaka mpige picha, anakuja kupiga picha inakuwa safi na inafanyiwa na design, hamwezi mkawa sawa, lakini mko kwenye soko moja.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kutambua tu hata huko mtandaoni unaenda kwenye ushindani.
Mm. Okay.
Unaposema nenda, nenda kwa kiwango chako, lakini kwa ubora katika kiwango chako.
Okay. Na kuna mtu labda kwa sasa ana mtaji lakini bado hajajua aweze kufanya biashara gani.
Ndio.
Yaani anatamani kufanya biashara ila ana mtaji na haelewi afanye nini. Wewe kwa mtu kama unaweza kumshauri nini? Mm.
Mara zote, niache kusema mara nyingi, kitu ambacho wengine wanakosea sana.
Mm.
Ujue wazo la biashara halitoki kwa mtu mwingine tofauti na wewe.
Okay.
Mimi ukija kwangu nina uwezo tu wa kuliboresha ili liwe bora, lakini wazo la biashara linahitaji kutoka kwako, kwa sababu
Mm. Mm. Mm.
nikikupa wazo langu ni kulingana na nafasi niliyonayo, sehemu niliyopo na uwezo ambao ninao wa kulifanya lile wazo likawa dhahiri.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini ni tofauti sana na jinsi wewe ulivyo na watu unaofahamiana nao na jinsi ambavyo unaweza ukalipeleka.
Mm.
Kwa hiyo nikikupa kwa jinsi ambavyo ninafanya mimi na wazo ambalo nililonalo, ninaweza nikakupa kwa ubora sana na ukaona hii biashara ni rahisi sana kuifanya.
Mm. Mm. Unaiweza.
Lakini ukija kwenda kwenye uhalisia unakuta ni vitu viwili tofauti.
Mm.
ambapo utakutana na maisha yako halisi na biashara ambayo umeambiwa inaweza ikakufanikisha. Ndio hapo linakuja swala la mkono wa biashara tena.
Yeah, okay. Kumbe upo.
Kwamba inakuwa mimi sina mkono wa biashara. Hapana, ni kwamba umeenda kwenye biashara ambayo
Yeah, okay. Mwenzio ndo aliwaza. Okay.
haijaendana na wewe.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kama wewe sasa anatakiwa afanye nini?
Tunasema unapotafuta wazo la biashara unalo ndani yako, lakini huenda unalidharau au unalichukulia kwamba ni dogo.
Okay.
Ujue mara nyingi watu wanafikiria labda vitu vya kufanikisha lazima uwe na wazo kubwa ambalo linaweza likawa ni kubwa sana. Na nadhani kuna mahali inabidi turudi nyuma kidogo na alafu turekebishe. Tunasoma sana vitabu, alafu vitabu vinaongelea biashara kubwa kubwa sana.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mtu akitoka anawaza biashara kubwa ndo ambaye kwa sababu alichokisoma na njia ambazo zimeandikwa za kufanikisha ile biashara.
Kwa sababu ya kile alichokisoma.
Lakini kwenye uhalisia watu wote waliofanikiwa walianza kwa kuwaza kidogo.
Okay.
Yaani walianza kwa kuwaza kile kidogo, baadaye kile kidogo kikawafanya kuwa wakubwa, ndio wakaenda kwa ukubwa ambao walionao. Lakini kwa shida, yani mtu akitaka kuanza, anataka kuanza kwa ukubwa, kwa biashara ambayo ni kubwa, ambayo nguvu ya kuisukuma inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ni kujitambua kwanza yeye mwenyewe, kuangalia. Tunasema wazo bora zaidi ni lile ambalo uko nalo na unaweza kulifanya, halafu ukalifanya hata bure.
Oh,
Hilo ndo wazo, yani badilisha hicho kiwe biashara, kitakulipa sana, kwa sababu kitakusaidia hata unapokutana na changamoto, itakuwa rahisi kwako kuvuka changamoto hizi kwenda changamoto nyingine, kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda na unaweza kukifanya hata bila mtu kukwambia fanya.
okay. Sawa sawa.
Ila ikiwa nimekwambia, inahitaji kila saa uniulize sasa hapa ninafanyaje tena?
Okay. Hapa nafanyaje?
Ukiniuliza nitakuelekeza, lakini ukienda hautafanya kama nilivyowaza.
Au mtu anaweza akawa amewaza kwa sababu labda eneo alilopo yeye hiyo biashara ndio inahitajika, tofauti na wewe sehemu unataka kufanya biashara. Ama ndivyo sivyo nilichokielewa mimi.
Hapana, na biashara ni uwanja wa makosa.
Okay.
Yaani maana ya biashara ni masahihisho ya makosa, kwamba kuna uhitaji, kuna kitu kinakosekana, kwa hiyo biashara inakuja kukitatua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinaonekana kipo, hakipo kwenye eneo lilopo na unahisi kinaweza kuwa biashara, jiangalie wewe kwamba eneo nililopo sehemu za chakula ni chache na kuna watu wanahitaji chakula cha hadhi fulani ambao naweza nikawahudumia, kwa sababu lazima umtambue mteja wako kwamba mteja wako ni yupi.
Okay. Okay.
Sasa ikiwa imefika hapo, wewe ukijiona kabisa mimi na masuala ya chakula hatuendani, mtafute mtu ambaye yeye na masuala ya chakula anaendana, kaweke biashara, kwa sababu sio lazima biashara uanze wewe kwamba lazima kwamba wepo wewe.
Okay. Sawa sawa. Ufanye wewe.
Na hiki ndo ambacho watu ambao wanazidi kufanikiwa wanasema grade A wanaajiliwa na grade C kwa sababu yule C anajijua hawezi kufanya vingi, kwa hiyo ni bora akampa A akifanya kwa weledi na kwa ubora zaidi ili aje amrudishie.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo riski ya kumpa A ya kufanyia ndo ambayo inawafanya C wanazidi kufanikiwa.
Sawa sawa. Oh, sawa sawa. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa unatamani kufanya biashara lakini hicho kitu wewe huwezi kukifanya, unamtafuta tu mtu mwingine aweze kukusaidia.
Ndio. Ndio. Mtu mwingine ambaye anaweza, ambaye yeye kwake ni kwamba kiko ndani yake.
Unaona? Ah, sawa sawa.
Unajua kabisa fulani anapenda kupika, kwa hiyo nikimpa sehemu ya kupika atafanya vizuri na kwa weledi.
Ni kama unafanya kuwekeza.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo itakulipa vizuri kuliko wewe mwenyewe ambaye unajijua swala la kupika ni mtihani, halafu ndo uende ukaweke pale.
Ukapambana. Ehe.
Kila siku utakuja unahisi watu wanakuibia.
Okay. Umezungumzia swala la kuweka akiba.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu ambao labda ni wafanyakazi wanatamani kufanya biashara, lakini kila siku anasema sina mtaji.
Ndio.
Yaani anapata hela lakini anatafuta ile namna ya kupata labda kama ni mtaji milioni 1 aipate moja kwa moja pap.
Moja kwa moja milioni.
Sasa mtu kama huyu unamshaurije na anapata hela labda kila mwezi?
Akiba iko kwenye nidhamu ya pesa, na hili lifanyike sana kwa wazazi.
Ujue tunafundishwa kutunza na yani kutunza, kukopa na kulipa nyumbani. Hiyo ni elimu ambayo inatakiwa itolewe vizuri nyumbani. Lakini tukiskip kuitoa nyumbani, huku ukubwani inakuja kututesa sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu utunzaji ukianza kufundishwa nyumbani, ukiwa mkubwa utatunza vizuri. Lakini sasa kuna tabaka kubwa ambalo watu hawawezi kutunza. Yaani ni kama vile anaingiza mkono wa kushoto, baadaye anaitolea mkono wa kulia.
Anatoa.
Kuna ile unatunza alafu baadaye unajikopesha.
Yeah. Hapo weka ni kazi sana kwa kweli.
Unatunza alafu baadaye wewe mwenyewe baada ya muda unajikopesha kwamba ukirudi utailipa, lakini ile huwa hairudi.
Unajikopesha. Yeah. Kweli.
Ndio maana mpaka benki wakaamua sasa tuwe na fixed account ili huyu mtu akiweka tumkataze kutoa, baada ya muda fulani ndo anaweza akatoa.
Okay. Kweli.
Kwa hiyo inachangiwa sana na swala la kwamba kutunza, kukopa na kulipa ni tabia. Kwa mtu ambaye hana lazima ajifunze. Kwa kujifunza sasa lazima urudi kwenye nidhamu ya pesa, kuzingatia matumizi. Kuna watu wana matumizi makubwa kuliko vipato vyao.
Kweli.
Wanajikuta mwezi unapozunguka ni analipa madeni, analipa madeni na kulipa madeni. Kwa hata kama alijipangia atatunza kiasi, muda ukifika ni ana madeni.
Yeah. Okay.
Na kuna watu ambao ni wazuri kwenye kuhamisha deni. Anakopa deni kwa ajili ya kulipa deni.
Anakopa hapa anarudishia hapa ya.
Kwa sababu tu ile tabia ya utunzaji na nidhamu ya pesa haijajengwa ndani yake.
Yeah. Okay. Shukrani sana mtaalamu. Nadhani watu wangu hapo watakuwa wamejifunza vitu vingi sana. Labda neno la mwisho ambalo unaweza kumalizia.
Neno la mwisho ambalo naweza kumalizia ni kwamba unapotaka kuwa mfanyabiashara ama mjasiriamali, jitambue.
Okay.
Kujitambua ndiyo jambo la msingi zaidi. Usipojitambua wewe ni nani, unahitaji kufanya kitu gani, kwa wakati gani, kwa muktadha upi, chochote ambacho unakifanya utakiona hakiko katika upande wako. Kujitambua ni jambo la msingi zaidi.
Sawa sawa. Shukrani sana mtazamaji wa Mlimani TV kwa kuendelea kusalia nasi Mlimani Leo Asubuhi. Jina langu ni Glory Mbwilo na nilikuwa na mgeni wangu mtaalamu wa masuala ya biashara Elisha Chuma, na ameweza kutuelezea kwa undani zaidi namna mtu ambavyo anaweza kutunza mtaji wake na kufanya ukue zaidi. Sina la ziada kwa sasa, kinachofuata kwa sasa ni dondoo za habari. Endelea kusalia nasi.